Kesho kama mechi. So na tulikuwa tuna malengo mengi. Kwa hiyo ukiangalia mengi tumefikia. So kwa hiyo kesho lengo letu kupata point katika mechi ya kesho. Kishaisha hapo sasa ndio tutakaa sasa tutaangalia kipi ambacho tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa na kipi ambacho hatukufanikiwa. Lakini sasa hivi focus yetu ipo katika mechi yetu ya ligi ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Pia ni mechi muhimu kwetu sisi kushinda kutokana na aina ya mshindani ambao tunaenda kucheza naye. Yeah.
Coach, hongera kwa kazi nzuri mnayofanya Azam FC, lakini mnakwenda kukutana na Intelligent ama Njesia ambaye na mtu ambaye ni hatari zaidi kwenye safu yake ya ushambuliaji, William Edgar. Wewe kama coach, kiasi gani kwamba safu yako ya ulinzi itakuwa tayari kumkaba kwa tahadhari William Edgar?
Sisi tunaenda kucheza na Dodoma. Ya Dodoma ina wachezaji wengi, hatumwangalii mchezaji mmoja, na Dodoma ina staff wengi, sio? Kwa hiyo sisi tunaenda kudili na Dodoma. Tulicheza nao mechi ya kwanza tumeshinda goli 3 Jamhuri pale Dodoma. Kwa hiyo obvious hata kama tungeenda kumwangalia mchezaji mmoja, hata huyo mchezaji ambaye unamzungumza hakucheza huo mchezo. Kwa hiyo sisi kama timu tunaenda kuiangalia Dodoma inacheza vipi, ubora wao uko sehemu gani, mapungufu yao yako sehemu gani. Na kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Dodoma ni timu nzuri. Mimi naweza kusema naifahamu Dodoma vizuri kuliko hata hao wengine ambao wapo huko, kwa sababu ndio timu ambayo imenitambulisha kwenye soka la ushindani. Kwa hiyo mimi kwenye historia yangu ya maisha siwezi kwanza kuisahau Dodoma. Ndio timu ambayo imenitambulisha mimi kwenye soka la ushindani. Na mimi Dodoma ni kama nyumbani. Kwa hiyo tunaheshimu, ni timu nzuri na tunajua Dodoma ubora wao uko sehemu gani. Dodoma wagumu sana hasa kucheza nao nyumbani. Tuliweza kufanikiwa kuwafunga nyumbani. Kwa hiyo kesho tunacheza nao away, lakini ni timu ambayo ina perform hata away. Kwa hiyo hatumwangalii mtu mmoja, tunaiangalia zile timu.
Kassim Liogope hajawahi kuanzisha Dodoma Jiji. Dodoma Jiji imeanzishwa na watu wengine ambao wanaifahamu kila kitu, si ndio? Kwa hiyo muhimu tu ni kumheshimu kwa sababu ni mwalimu ambaye amefanya kazi pale, na sisi mmoja wa walimu wa Kitanzania ambao amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Issue ya kuifahamu vizuri timu nafikiri hicho ni kitu kingine cha utofauti kabisa. So nafikiri ilikuwa ni hoja ya kumpa yeye mwenyewe morali tu, lakini sio generally kwamba inaweza kumsaidia kwenye matokeo yoyote yale.
Yes coach, tumewahi kuona mechi moja kubwa uliweza kushinda kwa comeback ya juu sana against Dar es Salaam Africans. Kesho unakutana na Azam. Hii itakuwa na consistency?
Bahati nzuri au ama mbaya ni kwamba hizi mechi hazinaga photocopy kwamba uchukue hii ukatoe hapa ili kusudi ilete same thing, si ndio? Situation itakayokuwa imetoka kwenye mechi hiyo ndio itatudrive tutaanzaje, kama ambavyo ninavyokuambia kwamba mechi ile tuliyocheza ya awali hapakuwa na wachezaji ambao tuko nao sasa hivi, lakini tulianza vibaya. Kama tunaweza kuianza imara, tunataka kuwapa shida pia, kwa maana kwamba tuwape mechi ambayo ni nzuri kwa watu ambao wanaangalia Azam TV, si ndio? Kwa watu ambao wanafuatilia soka letu, basi tuwe na moja ya mechi ambayo ni nzuri, watu wahamishe channel kwamba mechi nzuri iko mechi ya hawa na hawa. Lakini mambo ya results kwamba tulipata against labda si timu fulani hivi hazifanani, kwa sababu ni wachezaji tofauti, kiwanja tofauti, maandalizi tofauti. Lakini kwetu sisi ikitokea hivyo, basi ni jambo ambalo ni zuri zaidi kulifanyia kazi. Kwa hiyo lengo letu ni kushinda, na lengo letu kama inaweza tukafanya pia, lakini kama baki maana yake imetangulia kufungwa, si ndio? Tusingependa kitu cha namna hiyo.
Kwa niaba ya wachezaji wenzake, wao kama wachezaji wamejipanga vipi kukabiliana na Azam? Karibu sana, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Sisi kama timu, cha kwanza tunashukuru tumefika salama na tunapenda kuahidi mashabiki wetu wa Dodoma kwamba mechi tunaitaka tunaenda kushinda. Tuna kumbukumbu sio nzuri sana nyumbani, walikuja wakatushinda goli 3. Kwa hiyo tumejipanga tuje kuwafurahisha mashabiki wetu.